Naitwa Anjelina Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela mkoa huu wa Mwanza, na vile vile ni mwenyeji katika tukio hili kwa sababu limefanyika katika jimbo langu. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo kama Watanzania tumeipata, hasa kwa kuwa na kiongozi mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais ambaye katika uongozi wake kwa sehemu kubwa amekuwa akigusa zaidi jamii katika huduma mbalimbali au mahitaji yanayotakiwa. Tumeona hata katika utendaji wake kwa sehemu kubwa amegusa sana jamii. Kero ya maji, mama mtue ndoo kichwani, swala la elimu, elimu bila malipo na mambo mengine. Lakini pia ukiangalia hata huduma za umeme na mambo mengine amekava kwa kiasi kikubwa sana. Miradi mikubwa imefanyika. Lakini katika changamoto kubwa ambayo ilikuwa inagusa zaidi wananchi ni swala la huduma za kisheria. Watu wakapate wapi msaada wa kisheria? Nadhani katika uongozi wake amezunguka na kuweza kuona changamoto kubwa inayowakwaza Watanzania ni kwenye huduma za kisheria. Watu hawajui sheria, watu hawajui wapate msaada wapi. Anakuwa na changamoto kubwa lakini hajui wapi pa kwenda. Kwa hiyo kampeni hii inapozunguka nchi kwa mkoa yote, inawafungua watu masikio, inawafungua watu macho kutaka kuona akiwa na changamoto ya kisheria aende wapi. Kwa hizi siku 10 zinazowekwa katika kila mkoa kwa kampeni tayari zinatoa wigo mpana wa elimu ya kisheria, japokuwa ni katika baadhi ya mambo ya msingi ambayo wanafanya, lakini kwa ujumla wake ni msaada mkubwa kwa kisheria, na hasa maeneo matatu ambayo yamezungumziwa kwa kina: swala la mirathi, swala la ndoa, lakini na swala la migogoro ya ardhi. Na ukiangalia migogoro ya ardhi nchi nzima imetapakaa, na watu wengine changamoto ni ndogo tu, lakini kwa sababu hajui msaada wake anaopata wapi, hajui akimbilie wapi, unakuta anakuwa na mgogoro wa miaka nenda rudi. Mwingine ana changamoto ya mirathi, kazurumiwa mali zake na nini katika familia, hajui akimbilie wapi. Lakini matatizo ya ndoa mtu hawezi kujua, kamzalisha yuko hivi, kamwacha afanye nini, na mambo mengine mengi yanayohusu sheria. Kwa hiyo msaada huu wa kisheria kwa hii kampeni inakwenda kuwasaidia wananchi wengi kuweza kupata haki zao, lakini pia kuweza kupata elimu anapopata tatizo kama hilo, wapi akimbilie kwenye msaada wa karibu zaidi. Kwa mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mama ameweza kugusa mioyo ya Watanzania hasa katika kuwakwamua katika kero mbalimbali za kisheria ambazo wamekuwa nazo siku nyingi, na amewasogezea huduma karibu zaidi kuliko ambavyo ilivyokuwa zamani. Japokuwa sheria na nini zilikuwepo, huduma zinatolewa, lakini kitendo cha kuwafuata na ukafanya kampeni ya siku maalum za kusikilizwa, mimi na imani watu wengi watakuwa wamepata huduma na wamefaidika, na watakuwa pia kampeni imekuwa msaada kwao kuondokana na changamoto za muda mrefu sana ambazo wamekuwa nazo. Asante.